Naam, kwa majina naitwa Amani Cyprian Mosha, mimi ni dereva. Kiukweli katika kero yetu hii ya gesi bwana, sababu kubwa naona hapa ni swala la uwepoji wa vituo. Vituo viko vichache kwa kweli. Kwa maana mimi ningejua kwamba mfano vituo vingekuwa vingi, hakika hata hili swala la kusikia foleni au swala la gesi lingepungua. Na pia nadhani serikali wamejitahidi kiasi chake, mpaka sasa hivi tuna vituo vinne ambavyo viko active, ila nasikia kuna vingine wanataka kuvitengeneza na kuboresha. Ila mimi naona pia kingine serikali waweze kuweka uafadhali wa kujenga vituo, yani kwamba wale wawekezaji wapewe kama kipaumbele fulani ili waweze kuwa na motisha kujenga vituo vingi, kwa sababu inaonekana kwamba watu wanataka kuwekeza katika nchi yetu. Kuna wengine wawekezaji wa ndani na wengine wa nje, lakini labda kwa sababu ya vibali labda kunyimwa, ndio maana unaona hata vituo vinachelewa kujengwa, kwa sababu ukifuatilia kituo hiki cha gesi sio gharama sana kama kile cha mafuta. Umeona, ni vitu vichache tu mtu akifuatilia na kimpoti vitu vinakuwa sawa, lakini kwa sababu ya uchache wa vituo inachangia pia hata wawekezaji kuogopa kuwekeza vitu vingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali kama ikiwezekana kwa unafuu, ili mwekezaji hata kama ni wa ndani au wa nje aweze kuwekeza kwenye hii nishati ya gesi, kwa sababu ukiangalia inatusaidia kwa namna nyingine kuliko kutumia mafuta. Mimi hapa nimekaa almost masaa 3 sasa, na ukiniambia kwa nini nimekaa hapo, kwa sababu nikiangalia nishati ya gesi inanisaidia kuliko kutumia mafuta, kwa sababu mafuta nikiangalia ni bei kidogo kuliko gesi, na ukiangalia ina save almost kama asilimia 40 kuliko ya mafuta. Kwa hiyo mimi naomba kama serikali waendelee kuliangalia katika hii sekta yetu ya gesi, wawekezaji wapewe kipaumbele, waje wengi wawekeze, na pia hata kwenye vifaa vya kufungia vishushwe hata kodi, watu wawe wanafunga, sababu ukifuatilia sasa hivi bei ya kufunga gesi tuna kila kitu imekuwa raised kwa sababu uhitaji ulikuwepo, lakini watu wamekuwa wana delay kufanya hivyo kwa sababu hela imekuwa kubwa. Kama sasa hivi ukiangalia inaenda mpaka 1.9 million. Sasa hiyo ni hela ya mshahara wa mtu, kwa mwingine anashindwa ku manage, lakini wakiangalia hii sekta ikashushwa tozo za ndani, watu wanaweza kafanya na ikawa vizuri. Kwa hiyo mimi naomba serikali yetu tulivu ifanye kwenye hayo mambo. Asante.